Yazidi, si ndio mume wangu? Ama utaka kuniacha?
Kwa chena.
Ukiniacha nitaumbuka huko TikTok.
Kwa chena ni mimi nataka nikuongezee mwenzako kama.
Maanake watu wanangoja.
Asante mume wangu, maneno si hayo.
It's a general thing ambayo inatakana sisi sote tuibebe. Wazazi wawaambie mabinti zao, makungu waambie mamwari zao shuleni. Yani it should be normal kwamba mwanamume akiongeza ni jambo ambalo lipo katika Uislamu. Mwenyezi Mungu hawezi kuamrisha kitu na kikawa ni kibaya. Yani unajua kabisa hili jambo hili litenda kumuumiza Fafa, lakini hata alifanya hivyo hivyo. Mungu wetu hayuko hivyo. Akiamrisha jambo jua kwamba Fafa yu aliweza, sisi binadamu tualiweza, ndio maana akaliamrisha. Yeah.
No. Hey guys, what's up? Welcome back to this amazing YouTube channel. In case maybe it is your first time here, my name is Fafa. Kindly please make sure you subscribe, like na kucomment hapo chini. So guys, as you can see, leo niko na maharusa wetu. If I'm not wrong, hilo jina maharusa inasema hivyo, maharusa ni watu ambao wameoana.
Ambao wanaoana, sio washaoana ni mume na bwana.
Oh, so maharusa ni kama bado
Bwana na mke.
Mume na bwana.
hamjaoana.
Wewe nilipokuoka mbwa kwenu Mwabungo, mimi kwetu ni Mtongwe. Sasa wewe ndo Mwabungo.
Lakini kisa chako bado cha Mwabungo.
Mimi Kiswahili changu ni cha Mtongwe.
Ati mume na answer.
Anyway, tuko na couple yetu ambao tayari wameshaoana. Bujra, I think mnamjua, ni CEO wa Jimbo Media pale, mmemwona sana kwenye mtandao. Maybe mwenye kidogo ni mgeni hamujamuona ni mke wetu mdogo hapa. Yeah, so leo tuko nao hapa, tupe kuja nao story kujua mambo zaidi kuhusu kuoa mke wa pili and all that. So tukianza na introduction, kwa wanakujua, si wanakuona sana, na pia tushai kufanya video ya kwanza akajiintroduce. Sasa labda mke wetu hapa atuambie anaitwa nani, anatokea wapi?
Mi naitwa Binti, kwa wanaonijua TikTok naitwa Pretty Glam.
Pretty Glam.
TikTok.
Unafanya makeup? Ndio hiyo Pretty Glam. Ehe, unatokea wapi?
Natokea Mtongwe, lakini sasa hivi vile niliolewa tulibadilisha na majengo ya serikali.
Sasa hivi unaishi Mwabungo.
Mi naishi Mwabungo. Huyu aishi Mtongwe.
Okay.
Ndio yajidai mwenyewe.
Haya.
Mkioana mnaambiwa wazazi wa kwa mume wanakuwa ni wazazi wa mke na wazazi wa mke wanakuwa ni wazazi wa mume. Kwa hiyo mimi wazazi wangu wako Mtongwe, yeye wake wako Mwabungo.
Okay. Haya, kwanza kabisa before tuingie zile za ndani ndani, acha tuanze pale juu juu. How did you two meet? Mlikutana wapi mpaka ikafikia kwenye ndoa? Tuanzie na hapo sasa.
Kulikuwa na group ya Digo TikTokers back last year. I think kama si May hapo ni April. That was after Ramadan, I think it was May. May ama April mwisho mwisho. So tukafungua group ya Digo TikTokers. I wasn't there at first because the founder was wa Mwasalaba, Mama Fatma, na I don't know Bekaruga I think. So wao walikuwa wako live, mimi huwa si kawaida yangu kuingia live usiku.
Oh.
So wakawa wako live, wakaja na hiyo idea ya kufungua Digo TikTokers. Nikapigiwa simu ingia live sijui na nini, nikaingia live, kufika nikawaona hao wakawa wamepanga hiyo group. So nika join kwa hiyo group. Nilipo join basi ikawa watu wapiga piga mastori, kukatengenezwa a sub group ya hiyo ambayo ya wale, kwa sababu hiyo group ilikuwa ya michango kwa ajili ya mayatima. Lakini kuna wale watu wapenda story sana kwenye group, akaambiwa, nikawaambia sasa mimi nitawatoa hapa mwafungulie group lenu.
La story.
Nikawafungulia group lao la story. Sasa ndo huyo alikuwa huko wale wale wa story story nyingi hawachangi, niona story.
Oh, huyo alikuwa wa story. Hata hawachangi.
Nikaweka huko. So hapo hapo tu mazoea akaja kama kawaida, mwanamume una slide kwa DM ya mtu unamuongelesha hivyo tu, so ikafikia mpaka
Sasa hapo before slide kwa DM yake, ulislide kumwongelesha kama rafiki ama alikuwa tayari hapo mshamaendana?
Au utani tu ile, ngoja nimchokoze, unapenda ile kuchokoza chokoza.
Kwa hiyo ulikuwa haumjui before, ni hapo kwenye group.
Nilikuwa simjui. Yeah, kwenye group simjui before, sijai kumuona, lakini tu ule machachari wake, alafu unaingia DM, hebu nitumie picha zako, natumia zangu.
Okay. Oh, ndo hapo ya kutumia picha.
Yeah, akanitumia picha nikamuona. Then hakuwa choice vile, Kulikuwa na wengine wengine hapo.
Hakuwa choice, yani hakuacha.
Nili DM kama wanne hivi. Wanne I think.
Aha.
So ikawa wote naongea nao at the same time. But kadri siku zilivyoenda nikaona niko more attracted kwake.
Kwake.
Yeah, so finally alhamdulillah nikaona ah, wacha nihalalishe kwa sababu I'm a Muslim. I can marry up to four wives. So let me tawakkal kwa Mwenyezi Mungu. It wasn't easy. So nikaamua hivyo.
Sasa tukianzia hapo kuwa ukaamua ni sasa, before amue yeye alikutumia picha mkamuona, ilikuwaje sasa ile sasa tumeongea tumenini, let's meet tuonane sasa ile face to face, tuachane na picha, ilikuwa wapi, ilikuwa vipi?
Mara ya kwanza kumuona nilimuona wakati tunaenda swala orphanage kusaidia kupeleka vitabu kwa mayatima.
Kwenye ile group ushachanga sasa, mnaonana.
Shachanga tunapeleka. So yeye na wenzake I don't know ni wawili wakatoka side za huku wakaja Ukunda. Then mimi nilikuwa Ukunda nikiwasubiria, nilikuwa niungane na Mwasalaba lakini hakuwepo na wengine wengine kule. So wakafika bookshop ikawa nasubiria mimi. Nilipofika nikamuona, it was very normal. Baada ya kupeleka vile vitu kule, time ya kurudi ndo nikamwona ah, maybe huyu anaweza kuwa yuko more serious na anaendana na vile mimi nataka. So finally hiyo ndo siku ya kwanza kuonana, na ndo baada ya hapo sasa kwenye simu maongezi yakiendelea, kwa sababu kwa hatujaonana before.
So ile first impression yake ulivyomuona mara ya kwanza, wewe ilikuwaje ulivyomuona sasa huyu ni Bujra?
Yeah.
Ndio ilikuwa mara yako kwanza kumuona?
Mm.
Ehe, ilikuwaje like ulimuona vipi ama ilikuwaje?
Mi nasema ukweli tu, jembe langu, sitaki kuficha. Madhali nishaolewa hata sasa. Ile siku ya kwanza kumuona venye yani kwa tukichat kama matani matani sasa, alafu hajamaliza vipande vingine. Alini DM akaniambia, ah, mimi nakutaka sijui mimi, nikamwambia mimi nina mtu wangu yuko Arabuni, akaniambia tena na watu Arabuni sijui nini.
Okay.
Akanitumia video pesa.
Video ya pesa kuonyesha kuwa na mihela.
Nikamwambia nitumanie. Ah, basi hivyo
Akatuma.
akatuma hivyo hakutuma
Akutuma, wamtetea hapo.
hakutuma. Sasa lakini ile siku tuko hapo nani Salha hapo Samret kwa tuchukua tatia vitu kwa buti. Alipotoka hasa mimi nilikuwa ile ni kama picha ya Kihindi yani.
Aha.
Yaani nikaa nikamwangalia, lakini yani sitaki kusema uongo kwa nishamkrashia. Lakini sema sikumwambia.
Okay.
Lakini yeye pia mwenyewe alivyoniona ni kama nilikuwa nimemkrashia.
Amefurahia yeye pia.
Sasa tulipopeleka vitu twarudi nyumbani hivi, unajua kwa kila mtu ni ashikishwe.
Okay.
Sasa mimi venye nikaona picha kuna yule beshte yangu mwenye nilikuwa naye nikaona nikajua hivi, huyu labda yua mdate, yani wako pamoja.
Namtaka.
Mimi nikaachana na hiyo issue.
Oh.
Lakini baadaye ndo venye nikuelezea alivyonifikisha nyumbani, maongezi yakaendelea hivyo.
Kwa hivyo yani Bujra ulikuwa una wawili at the same time.
Wanne yani kwa hiyo
Wenye ulikuwa umewakrashia kwenye group.
Wengi sana, wengi.
Alafu mind you ulikuwa hapo that time ushaoa.
Eh, ni sawa.
Bujra wewe.
Ah, that's the nature of men. Sasa unajua mwanaume kuna ile kwamba unatongoza kwa nia kwamba uharibu, lakini kuna ile nia kwamba ah, let me try, I need a second wife, kitu kama hicho. That was my intention before, yeah.
Oh, ndo ulikuwa una nini huku na huku naangalia.
So naangalia who is the best, who will be the among the chosen one.
Oh, na sasa nani Pretty hiyo time uko umemkrashia nini? Ulikuwa tayari unajua ameoa ama alikuwa hakukwambia?
Nilikuwa sijui kama ameoa.
Ulikuwa hujui. So
Mimi mke wangu nampost kila siku, hata kujifanya kuwa hujui.
wallahi mimi mwenyewe kwa simjui Bujra kabisa, simjui ilikuwa yani kabisa. Sasa ulijuaje?
Ah!
Ama yeye ndo alibreak hiyo news kuwa mimi ninaoa? Ilikuwaje mpaka ukajua huyu ameoa na ushamkrashia?
Niliambiwa na hao wenzake au marafiki zangu, akaniambia yule ana mke basi yule achana naye.
Oh. Ulidate for how long?
Kuanzia huo mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 8 mwaka jana nikapeleka posa.
Mwaka jana. Okay.
So labda kipindi cha kujuana kilikuwa tu miezi 3. After 3 months nikapeleka posa.
Okay.
Yeah, intention ilikuwa ni muoe last year December, lakini mambo hayakuwa sawa hivyo.
Yeah.
Sasa before afike kwenye ndoa aje akwambie kuwa mi nataka kukuoa, na hapo tayari ushajua kuwa huyu ana mke, ataka kuoa mke wa pili, ilikuwaje side yako? Did you agree?
Nilikataa mwanzo. Aliniambia alikuwa anataka kuna mke wa pili.
Ulikataa?
Kwanza yani hapo katikati ilikuwa tukikosana muda wote.
Kisa ni mke ama?
Kisa ni mke, kwa sababu alikuwa akiniambia wewe kama wewe hutaki mimi nikuoe, yani tutasumbuana kwa sababu mimi yani nilikuwa na venye ni wa mke wa pili, yani nilikuwa siko radhi. Alafu sasa venye nikajua na zile conversation zake asema wewe nikikuoa watatu mimi nikikuoa wa pili nauza kwa watatu wanne. Sasa kana nafikiria na mimi sitaki.
Na wewe hutaki sasa.
Nikamwambia "Hapana.
Kwa hivyo sasa hivi nimeona, lakini hakuna ruhusa ya kuongeza watatu na wanne.
Ruhusa iko.
Ruhusa iko.
Eh, akitaka kuwa watatu sasa kama mimi nimeolewa nimekuja nikapata ndoa ya mtu na nikaolewa wa pili, kwa nini na mimi sikaribishe mwingine? Kama uwezo wake utakuwa mruhusu ataoa watatu.
Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaamua niongeze mke mwingine?
Mimi kitu kilichofanya niongeze mke 2019, hata before sijaoa, kwa sababu mimi nimeoa 2020. Was it 2019? Yeah, 2019 mwanzo mwanzo. Sijajua nitaoa nani, sijajua vipi. Nilikuwa katika wale officers ambao walikuwa wanafanya census, wanatembea door to door kuchukua data ya population. So katika ile area ambayo nilikuwa nimepewa mimi kufanya data collection, the data ambayo mimi nilikuwa nayo katika lile eneo langu, wanawake ni wengi kuliko wanaume. Na mimi ni mtu napenda sana kusikiza mawaidha, darsa. Nasikia mashekhe wanaliongea ile swala kwamba sasa hivi kumeharibika kwa sababu wanaume hawataki kuongeza, na wale ambao wapo hawataki kuoa. Wengine kuna mtu amejiwekea tu, mimi I won't marry my whole life. Kuna mwingine amejiwekea hivi. Kuna moment nilipopatana na mke wa kwanza nikamwambia, in my life I desire, na hii naona ni part ambayo mimi ni play kwa jamii yangu, I'll have to marry more than one wife. Then mimi nitakuwa advocate wa hilo jambo. So haiwezi kwamba mimi na advocate watu wawe mke zaidi ya mmoja alafu mimi mwenyewe sina.
Wewe mwenyewe ulifanya.
Yeah, so that was my drive, self drive. Si kwa sababu eti mke wangu ana kasoro fulani, ana hivi na hivi. No, yeye the moment napatana na yeye pia nilimwambia the same thing, kuwa nitaongeza.
Kwa utaongeza.
Yeah.
Okay. Ulivyokuwa utakwenda kuoa. Sasa kila siku unamwambia huyu mke kuwa mimi nitaoa, mimi nitaoa. Ilipofika ile the day kuwa you want to go and marry. Did you tell her labda mimi kesho naenda kuoa? Yeye alikuwa na hizo information zote.
So before nimuoe alikuwa nikimwambia kwamba mimi nitaoa, na the moment nilipomuoa ikawa ndo wimbo wangu kwamba mimi nitaoa.
Nitaoa, yeah. Oh.
So from day one ya kumuoa mwambia mimi nitaoa, mimi nitaoa, mimi nitaoa, mimi nitaoa, na hapo in between nimewaleta kama wawili wakati niko na wife. Kuna wengine wawili ambao nishawatambulisha mpaka kwa wazazi kwamba huyu nataka kumuoa mke wa pili, na yeye pia alikuwa nikimwambia.
Nitamuoa.
So tukaenda tukaenda mpaka nilipompata binti, pia nilimwambia kwamba kuna msichana nimempata na nina lengo la kumuoa.
Oh.
Yeah.
Aha, so kwa hivyo yeye alikuwa anajua kila kitu.
Yeah, anajua kila kitu,
Posa ikaja mkaipeleka kwao.
kila kitu nilikuwa namwambia, anakasirika, anafanya, lakini afadhali nimwambie ili jambo ende nalo barabara.
Kuna mahali naona watu wasema ati utajiri wa Digo ni kwa watu.
Wa Mdigo.
Alafu na mwingine alikuwa yauliza kwani Bujra afanya kazi gani mpaka yuona ataweza kuwa wa pili, wa tatu na wa nne. Kazi yako ngaribu, tuambie unafanya nini
Mi am jobless, sina kazi yoyote, na ndio maana sisi ambao ni majobless tuna muda mwingi sana.
na unawamanage vipi? Mm. Mm.
Lakini mtu ambaye ana mapesa yake, unaona, sijui mtu kama mtu ana makampuni kibao atakuwa anatemea kuangalia hata mke mmoja, ana hiyo time.
Mm.
Lakini sisi ambao ni wabangaizaji ndio una uwezo wa kuwa na wake wengi.
Mm.
Polygamy si ya matajiri.
Mm.
Kwanza matajiri hawana huo muda. Yeye atafikiria sijui meli yake kwenda wapi, sijui container fulani iko wapi.
Mm.
Hivyo ndio vitu anafikiria. Na ndio maana unapata msichana analilia kuolewa na mtu mwenye mali, mtu tajiri, lakini mwisho wa siku unamuona, "Ah, huyu si ameolewa na mtu tajiri, mbona hana nuru?"
Mm. Mhm. Mm.
Lakini ukiangalia vile anapitia mume wake, labda atamuona baada ya miezi 6 kwa sababu yuko busy.
Mm.
So watu wenye wana mapesa yao si watu wa kuongeza mke. Sisi ambao ni wabangaizaji tuko na muda, mke anahitaji muda, mke anahitaji matunzo, Wewe una mpetipeti kidogo.
Okay.
Sasa wewe kama mtu tajiri una mali, wazunguka ulimwengu mzima ukitafuta pesa, huo muda wa kukaa na wake utapata wapi?
Hauna.
Yeah.
Sasa binti hapo unaletwa posa, nafaa uje uletwe posa. Wazazi wako like uliwaambia kuwa huyu mvulana ni mtu ambaye tayari ameoa na mke na haja kuolewa kama mke wa pili. Unajua wazazi wetu wako like, we mume wa mtu usimsongelee mume wa mtu. We ilikuwaje kuambia wazazi kwa mimi naolewa lakini mke wa pili?
Mi yani kwetu haikuwa shida yoyote. Watu walipokea.
Wazazi hawako na shida.
Haikuwa yani issue yoyote. Chenye ambacho niliambiwa tu, wewe sasa enda kama ameamua enda kuolewa mke wa pili, kitu ambacho cha kufaa unani ufanye uende kule na heshima, usi yani na ile eti kwamba uende na ukajionyesha yani ni ile sijui oh mimi sijui yani usifike ile kufanya mashindano.
Ukajionyeshe.
Wewe nenda tu ukacheze pati yako. Mpende mke mwenzako yani kama vile dada yako. Lakini si kuambia tu ile si watu wakasema oh sijui mke wa pili sijui nani. Watu huko nje ambao wanizunguka ndio kulikuwa naishi, lakini kwetu kuhusu mamangu na babangu haikuwa issue yoyote.
Marafiki ulivyoambia walikuchukuliaje? Waenda kuolewa mke wa pili.
Watu walisema
Kwa nini uende kwa wakati kuna vijana wengi, mbona uende kwa mke?
we bado mdogo sana, wala mke wa pili kwa nini? Utakwenda kurogwa, sijui ni maneno tele. Utapata yani, alafu hapo mwanzo venye kwa naambia sijui mdogo sana, wewe uenda kuolewa mke wa pili kazi gani na wanaume wako wengi. Ndio kwa ikisemwa sana.
Kitu gani ambacho kilikupatia go ahead? Marafiki wanasema naambiwa mimi ni mdogo, lakini ukaamua mimi naenda. Ni kitu gani kilikupatia hiyo go ahead? Kwa naolewa hivyo.
Chenye ambacho kilinipea go ahead ni kwamba yani venye hata marafiki zangu wananiambia, lakini mtu mwenyewe niko naye. Yani yuanipa yani ule upendo ambaye ninajua yani uweza ukapenda mpaka ukajihisi yani uko peke yako, hana mwingine.
Oh.
Lakini sasa mimi mwenyewe kwa yani nikamwangalia pia ni mtu ambaye anaweza kubalance kitu, yeye ya kupenda wewe inavyotakikana, ya kufanya kila kitu na kule kama yafanya labda ni hivyo. Nikasema
Sasa Bujra, wewe utajimanage vipi ndo ili hawa wake wawili wasione huyu apendwa sana na huyu mwingine? Maanake sasa hii maneno yashaanza mtandaoni, waambiwa.
wale wa mtandaoni wale hata tusumbui.
Maanake watu wasema mbona akiwa kwa Pretty ana raha sana, akiwa kule kambe hana raha. Akiwa kwa Pretty wavaa kivulana, akiwa kule wakati. So it's a different.
Mimi kufikia sasa hivi nitasema tu ule ukweli wa Mwenyezi Mungu, nawapenda wote. Mimi naambiwa sijui mmoja huwezi kupenda wawili sawa sawa.
Yeah, unaambiwa kuna mmoja hapo love inaongezeka.
Hayo ni maneno tu. Wallahi napo kwa Mwenyezi Mungu, I love my wives equal.
Kiniu, lakini huwa chapendwa sana. You sure unapenda wote equal?
Mimi nakwambia nawapenda wote equal.
Wallahi.
Equal.
Huyu ni ibilisi mume
Ai.
Nimeapa Mwenyezi Mungu wallahi, hakuna ambaye yani nampendelea zaidi.
wangu achana naye.
Nikija kwa huyu I feel I'm okay, nikienda kwake I feel I'm okay. Hivyo hakuna ambaye yani I feel kwamba au unampenda sana mpaka huyu lazima nimpendelee. Hakuna. Na ndio maana mimi nalaumu wanaume wote ambao ili swala la ukewenza wamelitia doa. Mimi I blame them. Si eti sio kwamba nawatetea wanaume wenza. Kuna wanaume ambao hawana uadilifu kweli, na mimi nawalaumu. Sijui kwa sababu gani, na mimi naomba Mwenyezi Mungu asinipeleke in that direction, lakini hebu tu set mfano mzuri. Kama una mke zaidi ya mmoja, wapende sawa, wafanyie usawa. Hata kama kuna mmoja utakuwa wampenda zaidi, let it be in your heart, lakini isijionyeshe kwa watu. Ama yeye mwenyewe mmoja akajiona kwamba mke mkubwa ndio yapendwa sana, mke mdogo ndio yapendwa sana. Ushaelewa? Yeah.
Sasa kwa wale watu ambao wanaona kuoa mke wa pili ni hivi, kuoa mke wa kwanza ni hivi, labda utawaambiaje? Unajua, ama maybe utuambie zile good reasons za mtu kuoa mke wa kuongeza mke.
The good reason ya kwa nini mtu aongeze mke, kwanza uifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usifanye kwa ajili ya chochote kile. Fanya kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi, sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye amepeana ruksa katika hili jambo. So ilifanye kwa ajili yake, fanya kwa ajili ya dini. Ukilifanya kwa ajili ya dini lina uzuri mkubwa sana na mazuri mengi, kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi amrisha jambo ambalo lina madhara kwetu sisi wanadamu. Lazima akiamrisha jambo lina kheri nyingi ndani yake. So hili jambo ni zuri, mtu asipate uoga wa kuliendea. Cha msingi, mweke mke wako katika yale mazingira ya kwamba anajua kwamba hili ni jambo la kawaida. Unajua sisi wanaume, I'll blame wanaume kwa sababu gani? Mwanaume anakuwa na mke wake amemuoa, lakini kila siku mke wangu ni wewe tu, mimi sitowahi kuongeza. Mume wangu kweli Ah, mimi sitawahi kuongeza.
Hiyo iko hivyo, ndo watu tunaambiwa.
Ushaona? Eh, mimi ni wewe tu, sitaongeza mwingine, tutaishi milele mimi na wewe mpaka kukufa kuzikana.
Sitaongeza mwingine.
Siku moja na kipande wasikia mume ameoa. Mwanamke atafeel vipi? Atafeel maumivu makubwa sana. So we kama mwanamume cheza jukumu la kumtayarisha mke wako mapema. Wazazi pia nawaambia hili, wazazi mkikaa na mabinti zenu waambieni sisi ni Waislamu na ndoa ya Kiislamu inaruhusu mwanamume kuoa mke zaidi ya mmoja. So yule binti yako anakuwa, lakini umri wake ukifikia kuolewa anajijua tayari kwamba mimi ni Muislamu na hili jambo lipo katika Uislamu. Makungwi the same, unamtayarisha bi harusi, ni ndoa, ni chuo chake cha mwanzo.
Yeah, yenyewe I think nafaa iko included hiyo.
Makungwi akija pale wanafundisha bibi harusi, bwana olewa mume wako si nini, mtayarishe kabisa kwamba mwari wangu kule unakoenda yule anayekuwa ni Muislamu, baadaye atakuja aongeze. So anatayarishwa yule binti kila mahali, lakini mabinti zetu hawajatayarishwa. Ndio maana hili jambo likitokea
Tena wanaambiwa ukienda kuzubaa utaongezewa mke mwingine.
utaongeza, hebu imwangalie
Yani inasemekana ni kama kitu kibaya, ukizubaa utaongezewa.
sasa. Ikitokea kweli ameongezewa, ndio pale yajiuliza, ah, mimi na mapungufu gani?
Na mapungufu gani? Mbona naongeza? Maanake inasemekana hivyo, mtu ukiongezewa mwingine una mapungufu fulani.
Kumbe ni jambo Sasa makungu wana play part kubwa sana ya kuharibu hili swala la ukewenza. Sio wote, lakini kuna wale ambao mashallah Mwenyezi Mungu wapo kidogo sana, lakini asilimia kubwa yao hawawafundishi. Na hata huyo anayeolewa mke wa pili ambaye yuaja kwenye ndoa ya mwenzake hafundishwi kukaa na mwenzake.
Na washai kumeet
Sijalifanya ile kwamba niwakutanishe waongee nini, Ah, bado kujuana wanajuana, lakini kukaa pamoja ile nini bado.
bado hawajaonana? Kujuana wanajuana hivyo kwenye mtandao.
Anamwona kwenye mtandao, then kuna siku washai kukutana hivi ana kwa ana before.
After ndoa. Okay.
Kwa nimefiliwa na sister yangu, cousin sister yeye akaja, binti akaja na wife pia alikuwepo.
So ni watu ambao wanajuana. Lakini yani niweza kusema mmefanya hii kitu ionekane very simple hii ya kuoa mke wa pili, mpaka kila mtu yuko like, ah, mimi niko sawa kuoa mke wa pili.
Na itazidi, yani ndio tuwape moyo, yani mtu.
Itazidi sahihi.
Mimi nimekwambia, mimi ilikuwa nia yangu na pia nai advocate, yani naitilia pondo, wanaume tuongezeni wake wa pili. So kama vijana unataka kuoa, usiangalie sijui sina pesa sina nini, tia nia. Nia ukiiweka tu Mwenyezi Mungu mambo yote anakufungulia, iwe ni mke wa kwanza, ni mke wa pili, ni mke wa tatu, ni mke wa nne. Tia nia, alafu kila kitu mwachie Mwenyezi Mungu na mambo yote yatakuwa sawa.
Vijana mmesikia? Nia. Nia ndio kila kitu. Ehe, binti nayo ukimalizia unatu advise vipi? Maana sisi mimi pia niko hapo ndani, unatu advise vipi sisi wasichana wa siku hizi ambao bado hatujaolewa?
Mi ndo nataka ni mfano, yani pale TikTok nafanya kama mfano, kwa sababu naona kuna mmoja alicomment akasema, "Ah, huyu anipa moyo, acha na mimi bwana wa mtu nimkamate vizuri yani.
Niliona.
Sasa na mimi acha niwape nguvu."
Kwa hivyo tuingie.
Eh, ingieni lakini msinge na vishindo.
Guys, hope you have learned something hapo. Wanawake wenye mko kwenye ndoa, wanaume zenu wakitaka kwenda kuoa muwapatie ruksa. Na yule msichana kule kando, ukitaka kuolewa mke wa pili, ukiona uwezo anao, olewa mke wa pili. Mi nimelearn kitu by the way. Yeah, so guys, thank you so much for watching. Kama umeanza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, see you on the next video. Bye bye.